Ndiyo, kijana yeyote wa thamani huwa anaijenga thamani yake ili aweze kuwa bora. Safari hiyo ilitupeleka mpaka mkoa wa Pwani katika mji wa Bagamoyo katika chuo cha Marian ambayo ni college ya Sauti, ambapo tulikwenda kukutana na vijana na kuijenga thamani yao. Tukatoa mafunzo mazuri kabisa, mafunzo ambayo ni ya kiuchumi na maendeleo binafsi. Hatukuishia hapo, lakini tukaleta mpango wa kutengeneza sabuni ili kijana ajikwamue kiuchumi.
Kijana wa thamani, ninakusalimu sana, natumaini uko vizuri kabisa. Leo hii ikiwa ni sehemu ya pili ya mafunzo yetu ya kijana wa thamani. Tuko hapa kwa ajili ya training ya mafunzo ya kutengeneza sabuni za maji. Kama unavyoona, hivi hapa ni vifaa vinavyotumika, lakini hii hapa ni package. Ni package ambayo ina lebo kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali namna ya kupaki na namna ya kutengeneza lebo. Kwa hiyo karibu sana sana. Baada ya mafunzo ya kutengeneza sabuni, tutajifunza namna gani ya kujitangaza kidijitali, jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii ili basi uweze kutangaza bidhaa yako. Karibu sana wewe kijana wa thamani, usipange kukosa.
Safari yoyote ya mafanikio huwa siyo nyepesi. Inahitaji kujitoa kwa gharama, kwa muda, ili uweze kufikia malengo ukiwa kama kijana, ili uweze kuijenga thamani yako. Na hivyo ndivyo tulivyofanya ili kuweza kuwafikia vijana na kuijenga thamani yao katika mji wa Bagamoyo. Huku tukitambua ya kwamba elimu pekee ya darasani haitoshi, unahitaji ujuzi mwingine ili uweze kujikwamua kiuchumi ukiwa kama kijana wa thamani.
Mbili, ya kwanza ya pili ukosi mteja, ya kwanza ya pili ukosi mteja. Na ukishafanya hivyo ni kwa muda tu, ila ukishazoeleka, hata kama uko hapa chuo unaweza ukaangalia hapa chuo sitauza, tengeneza za kufulia. Watu wakishakuzoea wewe utawafuata. Dada, una sabuni ya kufulia? Kwa sababu unatengeneza sabuni nzuri na ni nzito. Mtu anaangalia nikichukua lita 1 shilingi 2,000 alafu inanukia nguo yangu itanukia. Umeona? Sasa manukato yanabaki kwenye nguo. Unachojitahidi ni ka perfume kazuri. Kwa mtu anakuwa anaangalia kwanza, kwani sichukue sabuni ya maji inakuwa ni nzuri. Unashangaa watu wanakutafuta. Lakini pia unaweza ukasaidia hata watu wengine kwenye jamii inayokuzunguka. Mimi leo nitafurahi, siku yangu sadaka itakuwa ya kweli kama na wewe utaifanyia kazi, basi usipoifanyia kazi mfundishe mtu mwingine. Tuko watu wengi sana hapa, lakini nyinyi ndio mmeona umuhimu wa hichi kitu, na maana Mungu amekugusa wewe kwa ajili ya hichi kitu.
Kijana wa thamani, unahitaji kuwa mbunifu ili uweze kujenga thamani yako katika ujasiriamali.
Kwenda kuchukua kikombe. Kitu cha kwanza nimesema tunaanza na hii fresh ambayo tumesema ndio sabuni yenyewe. Hapa mtu anataka. Hii sasa ndio sio sabuni. Hii inatumika kudilute, inaitwa sulfonic acid. Hii imekaa kama asali.
Kwa mfano umesema sulfuric acid na hii sulfuric ni kama za maabara au za
Nimechanganya maji kidogo. Nasema hata ukichanganya, unaona hapa nikichanganya inavyokuwa haifanyi chochote, badiliki chochote. Ila sasa ili ibadilike inabidi nitumie chumvi.
Mazingira ya kujifunza yalikuwa ni rahisi, mazingira ambayo ni wezeshi, mazingira ambayo ni mepesi kumfanya kijana yeyote aweze kuelewa, kijana yeyote aweze kutumia vifaa ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yake kuweza kutengeneza sabuni. Hayakuwa ni mazingira magumu ya kuweza kumfanya ashindwe na aone kikwazo kutengeneza sabuni.
Kiasi fulani kidogo
Tulifanya kwa vitendo, kila kijana aliona kwa ukaribu kabisa, mwenye maswali aliuliza, lakini kila hatua ilikuwa ina maelekezo.
naomba maji
Baada ya mchanganyiko wetu kuwa tayari, tuliweka rangi ya bluu ambayo ndiyo tuliotumia. Hakika darasa lilikuwa zuri sana. Tuliweza kuona vijana wakifurahi, wengine wakishangaa kuona ya kwamba tayari sabuni imebadilika rangi na tayari imeshakuwa na mapovu. Hakika lilikuwa ni darasa zuri sana ambalo kila mmoja aliweza kufurahia kuwepo mahali pale, hatua kwa hatua mpaka hatua ya kuweka rangi kwenye sabuni, na hatua iliyofuata ni ya kuweka perfume ili kuweza kuleta harufu nzuri ya manukato kwenye sabuni yetu. Na baada ya hiyo hatua, basi tuliweza kuwaonyesha vijana ile rangi na ile perfume ambayo tumetumia. Kila mmoja alikuwa akinusa na akishangaa kwa namna ambavyo inanukia vizuri sana. Lilikuwa ni darasa zuri, darasa ambalo kila mmoja alitamani kuelewa. Na baada ya kutengeneza sabuni yetu, tuliweza kufanya kwa vitendo, kuitumia, kufanya usafi. Kwa hiyo lilikuwa ni darasa elekezi na kila kijana aliweza kujionea mwenyewe kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, tukitumia sabuni tuliyojitengenezea sisi wenyewe. Hakika darasa lilikuwa ni zuri sana. Unaweza kuona tukiwa katika usafi, kila mmoja anashangaa jinsi mapovu ni mengi sana mpaka anahangaika kudeki. Na hiyo ilikuwa ni hatua nzuri sana ya mafanikio katika kumalizia darasa letu. Na baada ya hapo tulipaki kwenye package nzuri, tukawekea lebo zetu nzuri kabisa. Na hapo mwalimu akaendelea kuonyesha ya kwamba unatakiwa uiache sabuni yako ipoe ili basi iweze kuonekana vizuri na rangi yake ionekane vizuri.
Hii nimeweza kufanyia labeling. Kitu kinachofuata sasa, nataka niingie sokoni. Na sokoni nataka nifanye biashara kidijitali. How can I do? Kitu cha kwanza ndo nimepaki, nimetengeneza utambulisho wangu. Hii ni brand identity. Na ndio maana kuna mtu mwingine utaona ukitaka kutofautisha kitu gani, ukiona tu hivyo unasema hii sabuni ni ya watu fulani, brand. Kwa kitu cha kwanza ndio hicho. Baada ya hapo, piga picha, tumia hata kamera nzuri. Yaani tumia, ndio maana kuna watu wanashangaa mbona wanachukua record wanazipeleka wapi? No, ni content, maudhui. Piga picha nzuri, unaweza ukamlipa hata kameramani, ukampelekea bidhaa yako, akakupigia picha nzuri sana. Na baada ya hapo sasa, chagua mtandao wa kijamii wa kutumia. Kuna mitandao aina nyingi. Kuna Instagram, Facebook, YouTube, unaweza ukachagua. Unaweza ukaanza na hata na nini WhatsApp. Sijui WhatsApp nyewe mnatumia kufanya nini? Mnatumia kupokea notes tu. Mimi nataka niwashauri. Kwa kuna maisha baada ya chuo, ni vizuri ukajizoeza haya mambo. Sawa?
Yaani ni vizuri ujizoeze haya mambo. Fanya hata kama ni kuuza veni, fanya ile una solve problem fulani. So unatoka chuo unaanza kuchanganyikiwa. Usidhani kwamba utatoka chuo afu unatuma application yako hapo mpata kazi. Huwa wengine wana bahati hizo. Lakini ni vizuri ukajibuild kwenye kila kitu. Ikitokea ukapata kazi mapema sawa. Isipotokea hiki kitu cha pili kiendelee kukubeba. Kwa hiyo chagua mtandao wa kijamii. Hata hayo magrupu yenu ya WhatsApp, anza kuyatumia kushare na watu. Kwenye grupu lako la darasani.
Sote tunaelewa umuhimu wa dijitali katika biashara za kisasa, na hiyo ndiyo hatua ambayo tuliwafunza vijana ya kwamba watumie mitandao ya kijamii kwa usahihi katika kutangaza vitu wanavyovifanya, lakini wawe smart.
Kitu kingine kinachofuata, kuna labeling na packaging. Labeling na packaging ni kitu cha msingi sana kwa mjasiriamali. Nyie mtafanya ujasiriamali lakini mna extra, yani mna point nyingine kwamba nyie ni wasomi. Kwa sasa kama ni wasomi, nyie ni mko smart. Mko smart kuanzia kichwani, mko smart yani vile mnachukulia mambo. Kwa hiyo kuna namna mnatakiwa mjitofautishe. Yaani wewe usiende ukaweka kwenye chupa kama hili wakati na yule wa kule mtaani anaweka kama hivi. Utofauti utakuwa wapi? Sasa ni vizuri kujitahidi. Kwenye labeling ndo kama hivi, packaging ndo hii hapa, lakini lebo ndo hii hapa. Lebo ina taarifa gani za msingi? Unaweza ukaangalia hii lebo. Hii lebo nimeidesign jana, nikasema nataka mjifunze practical, kwa hiyo nimeidesign jana. Hii lebo ina logo. Logo ni utambulisho wa biashara. Sijui kama nimeshaanza kutengeneza hata ule utambulisho kwamba labda mimi naitwa Anna Collection, naitwa fulani, biashara yangu inaitwa fulani. Sijui kuna ambao hata wanayo majina ya biashara. Mpe hiyo Mungu. Okay. Karibuni. Tumemaliza darasa letu zuri kabisa la jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji kama unavyoweza kuona. Tumejifunza kuanzia mwanzo kabisa, hatua kwa hatua, vifaa vya kutumia, namna gani ya kuweza kufanya. Lakini baada ya hapa, tujaishia hapo tu. Tumejifunza packaging, tukaja na package kabisa. Lakini baada ya hapa tujifunza packaging tu, tumejifunza labeling kama unavyoweza kuona kwamba product yetu ina label. Ili anapokwenda kuwa mjasiriamali awe mjasiriamali msomi na ambaye yuko smart. Lakini baada ya hapo basi tuko tunatengeneza content mbalimbali kwa ajili ya kuweza kushare na watu wengine. Karibu sana sana sana. Kumbuka tumekuwa hapa Maruko katika training yetu ya kijana wa thamani na tunatamatisha semina yetu. Mungu awabariki sana ninyi nyote ambao mmeshiriki, bila kusahau uongozi mzima, bila kusahau mabalozi wote, bila kusahau vijana wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamejitoa, lakini bila kusahau hata wakufunzi wetu ambao wamekuja hapa Maruko kwa ajili ya kuweza kutoa training. Mungu awabariki sana. Asanteni, karibuni sana Visionary Youth Organization, karibuni sana J Smart Digital.
Tunawakaribisha.
Safari yetu ilikuwa ni yenye baraka sana na yenye matokeo mazuri sana. Na hii ndiyo furaha yetu kuona ya kwamba tunawafikia vijana wengi, lakini tunawafanya kuwa wa thamani. Hakika ilileta tabasamu kwenye nyuso za vijana wengi sana. Na hilo ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha tunaijenga jamii bora ya vijana, kwani wao ndilo taifa la sasa, lakini ndilo taifa la kesho pia. Kwa hiyo sote tunawajibika katika kuweza kusimama na kuhakikisha kwamba tunaijenga jamii ya vijana wa thamani katika maisha yetu. Kumbuka ya kwamba uchumi wa taifa lolote unawategemea vijana kwa asilimia kubwa. Uchumi wa familia unawategemea vijana, lakini uchumi na maendeleo ya mahali popote unawategemea vijana kama nyenzo kuu katika kutenda kazi na kuzitumia nguvu zao na uthamani wao ili kuweza kubadili na kuleta maendeleo na mapinduzi katika eneo lolote. Hivyo ni vizuri muda wa ujana ukatumika vizuri ili kuweza kujenga thamani. Majina yangu ni Johanitha Jeremiah, ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization, lakini pia mwanzilishi wa J Smart Digitech. Katika yote tunawajenga vijana.
Katika yote tunaitengeneza kesho iliyo bora. Asante na Mungu akubariki sana.